Sisi tunachowaambia, na nasema niyaseme haya kwa kupitia kwenu vijana, kwamba sisi tulishakaa kwenye kikao cha kutafuta amani, kikao cha kutafuta utulivu, kikao cha kutafuta mustakabali mwema wa nchi hii tokea tarehe 8 Disemba 2020, na hatujaondoka, tunawasubiri wao. Kama wako tayari waje, lakini waje na kauli thabiti, waje na kauli ya kweli, sio ya kubabaisha. Hawajaja, wanakuja wakichungulia, tutakuja sasa hivi, tuna jambo tunamaliza, tutakuja. Waoni mpaka leo tupo peke yetu na hatujachoka, kwa sababu sisi inayotuuma ni nchi yetu. Sisi inayotuuma ni nchi yetu. Kwa hiyo mimi natangulia kusema, wanaotaka pasiwe na vurugu kwenye nchi hii, wanaotaka pasiwe na mfarakano kwenye nchi hii, uchaguzi hausababishi mfarakano. Wanaosababisha mfarakano, wanaosababisha vurugu, wanaosababisha mauaji ni wale ambao wana mamlaka ya kupanga na kuja kufanya hizi vurugu.